Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi gharasa qulubil mu'minina bima'rifatihi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu watazamaji, alwafa bil ahd ndiyo mada yetu ya leo, utekelezaji wa ahadi. Uislamu umetuamrisha kutekeleza ahadi tunazoahidi katika maisha yetu. Hivyo na ikatolewa bishara mbaya kwa mtu ambaye hatekelezi ahadi zake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza hilo katika Qur'ani tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun, natekelezeni ahadi zangu nitekeleze ahadi yenu na niogopeni mimi tu. Hivyo hii ni kauli ya Allah tabaraka wa taala kwa mtu ambaye, kwa sisi waumini wa dini ya Kiislamu, juu ya swala zima la kutekeleza ahadi pale ambapo tunaahidi. Vile vile ikatolewa ishara mbaya kupitia hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mtu ambaye anatoa ahadi pia ikisha hatimizi zile ahadi ambazo anazitoa. Anasema Rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu muongo ni tatu. Anasema ya kwanza, idha hadatha kadhaba, anapoongea mtu huyo husema urongo, hasemi kweli. Alama ya pili ya mtu mnafiki anasema wa idha wa'ada akhlafa, anapotoa ahadi hatimizi ahadi zake. Na alama nyingine ya mtu mnafiki, wa idha ntumina khan, anapoaminiwa hufanya khiana. Hivyo mtu ambaye hatekelezi ahadi, basi mtu huyo inahukumiwa kuwa yeye ni mnafiki miongoni mwa wanafiki. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuwe tunatekeleza ahadi ambazo tunaziahidi kwa watu. Hivyo wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.